Nichukue fursa hii kutoa taarifa kwa kifupi. Uongozi wa mkoa pamoja na uongozi wa wilaya na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, tuko Loliondo, hali ni shwari. Na kama mnavyojua, tunaendelea na zoezi la kuweka mipaka kwenye eneo la pori tengefu la Loliondo ambalo ni kilomita za mraba 1500. Alasiri ya jana, askari wetu mmoja aliuawa kwa kupigwa mshale na kundi la watu ambalo lilitokea na kutaka kuathiri zoezi na hata kuumiza waliokuwa wanaendelea na zoezi. Ni bahati mbaya sana, lakini askari huyu mzalendo tunatambua mchango wake, na hili lilitokea mida ya alasiri jana. Hatuna majeruhi kwenye hospitali zetu zote na vituo vya afya. Ingawa tumeona kwenye mitandao kuna picha zinatolewa. Bahati mbaya sana, baadhi ya picha ni za miaka mingi iliyopita. Kuna picha zimetambulika za miaka mitatu minne iliyopita na zingine. Na sisi tuseme tu, kama kuna mtu yoyote ana jeraha kutokana na chochote ambacho anadhani kimesababishwa na vyombo vyetu au mamlaka zetu, basi ajitokeze ili aweze kupata huduma, kwa sababu huo ndio mwelekeo wa serikali yetu.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.